Mnisikilize na wanawake vizuri, ili tumalizane kesho nianze kushughulika na upande wa wanaume peke yake. Kuna wanawake tutakuwa tumemalizana. Sasa jioni ya leo naomba nizungumze mambo machache kwa dakika chache. Maneno ambayo wanaume hawapendelei kamwe kuyasikia kutoka kwa wake zao. Maneno ambayo wanaume kamwe hawapendi kuyasikia kutoka kwa wake zao. Hawapendi wanaume. Na wewe mwanamke ukiyajua haya maneno kwamba mwanaume hayapendi, utakuwa na ndoa ya pekee sana. Moja, kwa nini huwezi kuwa kama fulani? Hayo maneno hayo, hilo neno hilo, kumwambia mumeo kwa nini huwezi kuwa kama fulani. Wakati unapoanza kumlinganisha mumeo na wanaume wengine au wanaume wa wanawake wengine, ndio wakati unapoiponda heshima na thamani yake na kumfanya asijiamini huyu mwanaume. Unapoanza kumlinganisha kwamba kwa nini haupo kama baba mke mume wa fulani, kwa nini? Unaanza kumfanya huyu mwanaume asijiamini, anaanza kupoteza kujiamini. Na kuna wanaume wengi wanapoteza kujiamini kwa sababu tayari katika ndoa zao walishakutana na maneno haya ambayo wanaume hawayapendi. Namba mbili. Sasa ikiwa unataka mumeo awe bora, zungumza naye bila kuleta mifano ya wanaume wengine. Hiyo na kazia hapo waliofanikiwa kwenye mazungumzo yenu. Fanya hivyo kwa kuthamini kile anachokifanya kwa sasa, huku ukitoa mapendekezo ya namna nzuri ya kuboresha. Zungumza na mume wako vizuri. Fanya hivyo kwa kuboresha. Kwa bahati mbaya tu kuna wanawake wanataka wao wanaume, lakini Mungu alishakuumba hivyo, utakuwa hivyo, huwezi ukabadilika. Lakini jambo lingine ambalo wanaume, maneno mengine ambayo wanaume hawayapendi kabisa kutoka kwa wake zao ni haya: marafiki zangu walikuwa sahihi. Sikiliza hii. Yaani unamwambia mumeo marafiki zangu walikuwa sahihi. Mara tu unapoonyesha kuwa huwa unazungumza vibaya juu yake na marafiki zako na unakubaliana na maoni ya marafiki zako, mumeo ataanza kujiondoa, akitilia shaka uaminifu wako, akijiuliza ni mambo mangapi huwa unamsengenya na rafiki zako. Kwa hiyo mume wako ataanza kujiondoa akiwa anatafakari ya kwamba ni mambo mangapi unayazungumza ukiwa na marafiki zako. Sasa namba nyingine, kwa hiyo nimekuambia usije ukawa na maneno kama haya we kama mwanamke. Lakini neno lingine, mchungaji huwa anawasema sana nyie wanaume. Yaani mke wako unamwambia mumeo, huwa mchungaji anawasema sana ninyi wanaume kwamba ni wakorofi. Ni vizuri kusikiliza ushauri wa mchungaji wako, lakini sio kufikia hatua ambayo mchungaji wako anaonekana kuwa bora kuliko mume wako au kiongozi wako wa dini. Jamani, hivi mnanielewa? Yaani ni vizuri usikilize ushauri wa mchungaji, wa shehe, lakini hawezi akawa bora kuliko mume wako. Hawezi akawa bora kuliko yeye. Kwa nini? Hivyo inamfanya mumeo apoteze hamu ya kwenda kanisa hilo, na atakuchukulia kuwa wewe huwa unaenda kanisani kwa malengo mabaya. Na hii imewafanya wanaume wengi wabaki nyumbani wasiende hata kanisani. Maana utamkuta mama kanisani anacheka na watu, anaongea tena, anaongea na waume za watu, anafurahi kabisa, ana raha, lakini akirudi kwa mumewe ananuna. Yaani kile kicheko anachokionyesha akiwa na watu wengine huku nje, akifika nyumbani kile kicheko hakipo. Tutakuwa na mashaka na wewe. Maana huwezi ukacheka na waume za watu alafu ucheki na wakwako, utakuwa una shida. Na kuna wanawake wako hivyo hivyo. Yaani utamuona akiwa mtaani anacheka, ana raha, anapiga story. Akishaingia tu nyumbani kwa mumewe, hana story na mume wake. Anaanza kumnunia. Oh, unajua mambo yakaa vizuri, sijui nini. Yaani anakuwa mtu wa namna hiyo. Na ndio maana makanisa mengi wamejaa wanawake. Wanaume wako wapi? Wako nyumbani. Na sisi tunawahangaikia warudi kanisani. Lakini wengi waliowamaliza ni wanawake. Fahamu mama mmoja namfahamu vizuri, tena ni kiongozi kabisa kanisani. Akiongoza wenzake utafurahi, akifundisha utafurahi, lakini akifika nyumbani mumewe akimwambia kulia hataki. Yeye ndiye msemaji. Na mimi nikachunguza, na mimi huwa nina tabia hiyo. Nikishaona wewe unajidai kanisani uko vizuri, lakini haumheshimu mume wako, hata uongozi utapata. Maana wewe ni mnafiki. Maana nikajua huyu mama kila mkutano anaenda, kila semina anakwenda. Nikaongea siku moja na mume wake, afu mume wake haji kanisani, lakini mama kila mahali, sijui Mbeya, sijui wapi, mama yupo. Alafu mama amenawiri. Yaani mama ni mkubwa. Ukimwangalia mama hivi amenona kweli kweli, akitembea hivi mwili kweli uko sawa, lakini ukija ukimwangalia mume wake amesimama hivi kama moja. Muthingwa akadha mkanda atumbura makongo teve. Samahani nimeongea kinali kidogo. Yaani amekaza kiuno kinataka kukatika. Lakini ukimwangalia mama yuko vizuri. Maana huyu mwanaume anapitia mateso akiwa nyumbani. Enyagahwa. Yaani kwa Kiingereza. Yaani anapitia changamoto hapo nyumbani. Mama hacheki na yeye, hawekewi maji bafuni, hawekewi. Na ndio maana nikawaambia hii Biblia takatifu inasema chakula ambacho ni cha mboga mahali ambapo watu wanapendana ni bora kuliko watu wanaokula nyama
na majuisi na nini. Huo ni
Kwa hiyo wanaume wengi wanapitia changamoto hizo, ndio maana hata afya zao hazionekani kama ziko sawa sawa. Nyingine, maneno ambayo wanaume hawapendi kuambiwa, kusikia kutoka kwa wake zao. Wewe siku zote hujawahi. Yaani unamwambia mumeo siku zote hujawahi, hujawahi. Usizungumze kwa njia ambayo inaonyesha kuwa mumeo hajawahi kufanya chochote kilicho chema, kwa sababu tu unataka kudhibitisha madai fulani kwake. Na mimi ninachojua katika ndoa, ili mume wako akusaidie jambo fulani, mtie moyo kwanza. Mtie moyo ya kwamba wewe umekuwa mwanaume bora unayefanya mambo makubwa mazuri. Sasa na hili pia ninajua mume wangu unaweza ukalifanya. Na ndio maana nikawaambia, sijui kama ni takwimu yangu, lakini inaonyesha dhahiri ya kwamba wanaume wengi wanatangulia kufa na wanawake wanabaki. Wanaume wengi wanatangulia kaburini. Na hata ukichunguza utakuta wajane ni wengi. Wanawake ambao hawana wanaume, waume zao walishakufa ni wengi. Wanaume wengi wanazeeka mapema, maana wanapitia misongo. Wakati mwingine yeye ni bodaboda, mwanaume huyu anapambana watoto wasome, anapambana chakula kiliwe pale nyumbani, anapambana ikiwezekana aondoke kwenye nyumba ya kupanga ajenge ili waishi na mke wake. Lakini wanawake hawa wakati mwingine unaweza hata umelala kitandani, mwanaume mwenzangu, hali yako ni ngumu huko kitandani, lakini bado mama anakuja anakuuliza, baba, sasa tutakula nini? Uko kitandani hapo unaumwa, lakini bado mwanamke anakuambia tutakula nini? Lazima akili inawaza, sasa niko hapa kitandani, nitafanyaje ili watoto waishi? Shughulikia jambo mnapojadili kwa sasa bila kufanya majumuisho ya tabia yake ya nyuma isiyofaa. Usiseme hujawahi kufanya chochote cha maana, huwa unanivuruga kila wakati. Kama ingekuwa hivyo, Ninyi wawili hata hamngekuwa pamoja kufikia wakati huu. Usipende kuyasema maneno hayo ya kwamba wewe mwanaume kila wakati unanivuruga, unanivuruga. Usiwe mtu wa lawama. Wewe mama, mtie mume wako moyo, usiwe mtu wa lawama. Hata kama kuna mambo ambayo hayajaenda vizuri, inawezekana kuna jambo hamjatendewa vizuri, aidha na kampuni au na shirika, usimlaumu sana mume wako, mtie moyo ya kwamba mume wangu, haya ni mapito, hizi ni changamoto, na iko siku zitapita, na sisi tutapiga hatua, tutafika mahali fulani. Mwanaume huyu hata akija kijiweni atakuwa amechangamka. Jamani, haleluya, atachangamka. Lakini jambo lingine, kwa nini, kwani unanisaidia nini hata hapa nyumbani? Haya maneno haya ni maneno hasa yanayosemwa na mwanamke mwenye kiburi ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye anayeiruzuku hiyo familia kifedha. Yaani kuna wanawake wakorofi kwa sababu ana ajira, mume wake yeye hajaajiriwa, anafanya vibarua ili apate chakula. Kuna mwanamke anamtesa mwanaume kisaikolojia, anamwambia kwani hata hivyo mwanaume unanisaidia nini hasa hapa nyumbani? Mimi ninachoelewa ni hiki, hata kama mwanamke una kazi, una ajira, mume wako hajaajiriwa popote, haingizi chochote, lakini bado atabaki kuwa mume. Jamani, Bwana asifiwe. Atabaki kuwa mume. Na ndio maana unaweza ukapita mtaani au ukafika mahali ukamkuta mwanaume amekaa tu hivi, amekaa mahali. Kuna mmoja alimpita mahali, mzee fulani amekaa tu hivi, edororoye, amekaa tu. Yaani amekaa tu hapo, hana anachofanya huyu mwanaume. Nikamcheki nikajua huyu anapitia mawazo, ana jambo analoliwaza. Nyumbani kwake hakuna amani. Na wanawake wengi wanapenda sana ndugu zao, anapenda kusaidia upande wa ndugu zake. Na angalia hata watu ambao mna duka, wanaume angalieni kama una duka, kama una biashara, wanaume angalia kama una duka, angalia kama umeweka duka, atakaye kuja kuuza pale kwenye duka lako ni shemeji yako. Lakini ni mara chache sana mwanaume ana duka alafu akamleta mdogo wake pale auze. Huwezi ukafanya hicho. Ila mke wako atamchukua mdogo wake, atamleta dukani, atakaa hapo, anasema shemeji amekuja auze hapa. Na sisi wanaume kwa vile tunaheshimu mdogo wa mke wangu na mheshimu kama mke wangu, basi tunaliwa kwa namna hiyo. Na unakuta huyu mwanamke huko kwao anaendelea, anajenga. Na mfahamu mmoja kabisa, tena ndugu yangu, kwao amejenga, amemchuna kaka vizuri. Na kwa bahati mbaya ninaona bro mahesabu hayako vizuri kichwani. Kwa hiyo mwanamke yuko vizuri kichwani kwenye mahesabu pale dukani, ameleta ndugu zake, huwa amefunguliwa biashara, wana mitaji, mama anapendeza, nywele anabadilisha, wadogo zake wananeemeka, lakini kaka namuona kila wakati ni kasuruali kamoja. Kuna wanaume wanavaa suruali moja tu, muda mrefu anayo hiyo moja, maana sasa atavaa nyingine ipi? Fedha zote zinapelekwa kwa ndugu. Kwa hiyo wanaume wenye maduka mtanikubalia, kwenye hilo duka lako leta mdogo wako. Yaani wewe mwanaume nenda ukamchukue mdogo wako umlete hapo uone. Uone timbwili la huyo mke wako. Ila yeye atamchukua mdogo wake atamleta, alafu atamweka dukani. Au atamleta atakaa naye hapo nyumbani. Nilifika mahali fulani hivi nikaona dada mmoja ameolewa, akamchukua mdogo wake, akamchukua na shangazi yake, akamchukua na bibi wako nyumbani, akamchukua na mtoto wa ndugu yake, akamchukua na mtoto wa mdogo wa ndugu yake, akawaleta hapo nyumbani, wako hapo wote. Nikawauliza, alo, hawa ni nani hao? Jamaa wangu alinitambulisha, alo, hawa ni akina nani hao? Anasema, alo, huyo ni shemeji bwana, mdogo wake na mke wangu, huyo ni shangazi yake, huyo ni mdogo wake. Kichwani nikasema huyu mwanaume ameisha, ako mwafia, ameisha. Nikasema huyu ameisha huyu. Angalia wanaume, na sijui tunakamatiwa wapi. Wengine tunakamatwa Kwa uchawi, maana wanawake ni wajanja. Naweza akakuendea mahali. Kule kwetu tulikuwa na mzee mganga anaitwa Kaputura. Yaani yeye toka amezaliwa alikuwa anavaa tu putura mpaka akafa, ni putura, hajawahi kuvaa suruali. Anaitwa Kaputura, ni mganga. Na hata hapa CCM ninajua kuna waganga wapo wamejificha ficha, na ukimchunguza huyo mganga anakaa kwenye kanyumba ambapo ukiingia mpaka uiname. Watu mnainama hapo, mnapigwa shoga, wanaume na akili zako umekaa eti unachanjwa. Wanawake wanaenda hapo wanapeleka na kuku, wanafanyiwa vitu vya hovyo ili mambo yao yakae vizuri. Kwa hiyo mwanamke akishamkamata mume wake kwa namna hii, huyu mwanamke akisema chochote lazima mwanaume atakubali. Ni wanaume wa kiroho peke yake, kama mimi hapa. Maana mimi mke wangu kwa kweli hata akiniendea wapi mimi hata nipata. Maana kila akichunguza kwenye karai hata niona, hata una lijamaa lingine. Kwa hiyo hata ili aniweke kwenye kiganja hawezi akaniweka. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi ndiye nafanya maamuzi kwamba nani aje nyumbani hapa alafu na nani asije. Uniambie eti naleta ndugu zako, hawaji. Mimi nimekuoa wewe, sijaoa ndugu zako. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe mwanaume unakubalije eti mke wako anamleta mdogo wake, mdogo wake, mwingine anasema yuko form 1, mwingine form 2, wote wanasoma. Bro, wewe umeoa wangapi hapa? Utakufa na mwisho unakuwa na mawazo, unapambana usiku kucha, unapambana, hulali, mke wako anatafuna. Mama akipita hivi limwili limenona, limenona hivi kabisa, akiela mpaka kitanda kinatikisika, maana ni mkubwa. Lakini mwanaume unakonda, unakufa. Na niwaambie wanaume wenzangu, pambana usife mapema. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanawake, tambua haya maneno, wanaume hawayataki kufananishwa na wanaume wengine, wanaume hawataki. Mthamini mume wako, muheshimu, mpe nafasi yake kama mwanaume. Hata kama kwa bahati mbaya mmeona wewe una umbo dogo, kwa sababu kuna watu nao unaangalia hivi unasema halo, ili umbo hili la huyu mwanaume na huyu mwanamke Feraiki yoko wamekundana, lakini unaona mwanaume huyu unamuuliza, halo, mke wako yuko wapi? Anakuambia mchungaji, mke wangu huyo hapa. Wakisimama hivi unasema hela hii nayo ni kasheshe. Maana unaona mwanamke ni pande la mama, lakini sasa ukimwangalia mwanaume amepanda kama piritoni, yuko hapo hivi ni kadogo. Sasa unawaza hivi timbwili likitokea hata hapo nyumbani kama ni ngumi, niliwaambia wanaume, kama umeoa mwanamke mkubwa hivi usikubali ngumi za kushikana, hakikisha mnapiga zile za mbali kwa mbali. Maana huyu mwanamke mkubwa hivi akikutanguliza chini akakulalia na tumbo, umeisha. Mpaka tuje hapo utakuwa umeshazimia kwa pressure, tunakuzika, unabaki peke yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kesho tena tutaendelea, na nimewaambia kuanzia kesho ninahama, ninazungumza na wanaume, wajibu wa mwanaume katika ndoa. Wajibu wa mwanaume katika ndoa kuanzia kesho. Na wanaume msitoroke, maana tuna wajibu ambao tunapaswa kufanya katika ndoa, ili usiangalie wanawake wanaopita barabarani na wewe mtengeneze wa kwako mwanaume. Na kesho nitawaambia mwanaume ni hela, tafuta hela. Kuna watu wanasema oh, sijui mimi sina nguvu za kiume, sijui anatumia madawa. Hakuna, nguvu za kiume ni pesa. Wewe na mawazo, nguvu utatoa wapi? Tafuta hela. Utatoa wapi? Tafuta pesa. Unakaa kijiweni hapo unashangaa shangaa kila saa, unang'aa macho. Huna hela, unarudi nyumbani umekodoa macho. Nenda tafuta hela umletee mke wako kesho na kuendelea. Mvalishe mke wako akae vizuri, apendeze. Hutakuwa na tamaa za hovyo za kuangalia angalia wanawake wengine barabarani. Na ukicheza cheza mwanaume utakufa vibaya. Maana hapo midway wanakusubiri ikifika saa 12 uende hapo wakakumalize.